Wapi vigelegele na shangwe? Ongeza makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya!
Tembea Bwana. Mchana wa leo mwambie Mungu kitu. Mwambie Baba zungumza na wewe. Mwambie Yehova zungumza na wewe. Mwambie Bwana zungumza na wewe kitu. Anageuza kuzungumza na wewe mchana wa leo. Rakamosekailalabosa. Bwana Bwana Mungu wa leo. Asante Baba kwa wema wako. Asante Baba kwa uwezo wako. Ni katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu wa matendo makubwa. Bwana mutumie Baba huyu na mama huyu katika jina la Yesu Kristo. E Bwana mabwana, tumekusanyika hapa kwa imani yako Yesu. Tuko hapa Baba kwa imani yako Yesu. Karibu Baba, songa nami Baba, songa na huyu, songa na yule pale. Rabababababa. Rikarababosotoliamama. Kakamamamosendorababosaya. Asante. Asante Yehova. Asante Bwana. Asante Bwana.
Haleluya. Hebu mshangilie Baba mbinguni katika jina la Yesu. Amen. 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 Ukae. Kwepa kutoka toka toka ingia toka ingia kanisani tunazima simu. Ambaye simu haijazimwa tu ni mchungaji. Kwa sababu mkuu anaweza kumtaka mchungaji anampigia simu kama haiko on. Unaona anakuja hapa, mchungaji nipigia simu, kwa nini upokee, kwa nini uzima? Au askofu mkuu au askofu wa kanda wa jimbo. Kwa hiyo ndio inabaki on hiyo. Unaona shika pasi ukaiga, usije ukaiga. Wewe izime simu yako tu usikie neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ninawapenda katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Nawatamani kabisa muhamie wote Magoza, tukaishige wote kule kule. Chumba hiki cha Rosi. Zamani walikaa pamoja, wanakula chakula wanasaza hapo hapo. Sema amen, mtu wa Mungu. Alafu mnameremeta katika jina la Yesu. Haleluya. Unaona, baada ya hapa tutakuwa na sherehe fupi tu. Ni sherehe fupi, nisema ni sherehe tafrija hivi na hivi, ndio Kiswahili. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu wetu analipenda kanisa letu. Bwana asifiwe. Mungu wetu analipenda kanisa letu. Huwezi kuamini. Kuna makanisa makubwa katika EAGT Dar es Salaam, lakini kanisa hili wanatoka viongozi wawili kwenda jimboni, sio kitu kidogo. Bwana asifiwe sana. Simshangilie Baba mbinguni jamani. Mshangilie Baba mbinguni jamani. Wala tukuandika barua wala tukuomba kazi, hata tulikuwa kwetu hapa hapa. Unaona, ndio maana hata kanisani usipochaguliwa zamu hii, wala usikate tamaa, wala usivunjike moyo. Wewe ni jembe. Ipaki pale, wewe ni jembe. Iko siku utaitwa, alafu unaanza kukatua mapori. Unaona, mimi nimechaguliwa kuwa mkurugenzi wa TEBE katika jimbo la Ilala. Sema amen. Sema amen. Sasa ni kukatua moja kwa moja. Watakaopata kazi sana hapa ni waimbaji na kwaya. Munalo. Munalo watoto, munalo. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Ninaamini ni mshike mshike mwaka huu. Mshike mshike. Na wala sijakaa vizuri, mke wangu anachaguliwa kwa kura nyingi sana kwa mtunza hazina wa jimbo la Ilala. Mshangilie Baba mbinguni. Unaona hapo. Sasa jamani, hapo utashindaje kumshukuru Mungu wapendwa? Ni lazima kumshukuru Mungu. Amen. Basi bila kupoteza wakati, wacha nimlete mtumishi wa Mungu aweze kutuletea neno la Bwana. Funika macho tuombe. Baba uishiye milele, Mungu mwenye nguvu, asante Bwana kwa mchana wa leo, mchana wa baraka. Wewe ndiye yule yule, hujawahi kubadilika. Bwana Yesu, ulitumia kichaka kikiwaka moto kichaka. Bwana, kilikuwa ni kichaka wakati wa Musa, ukazungumza ndani ya kichaka, Musa kaokoka. Ulizungumza na punda wakati wa Balaamu, punda mnyama, Balaamu kaokoka. Lakini atakayesimama hapa sio mnyama wala sio kichaka. Huyu ni mtumishi wako Baba, zungumza ndani yake Mfalme. Weze Bwana kutembea ndani yetu Baba, tuone wema wako ukitembea waziwazi, tuone nguvu yako ikitembea waziwazi. Walioingia Baba wanaumwa wakatoka ni wazima katika jina la Yesu. Mkono wako wa ajabu ukaguse mwanamke na mwanaume, mkono wako wa ajabu Bwana ukashikamanisha na mbingu za mbingu mali hapa katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kushukuru, sema amen. Kama wewe ni mgonjwa sema amen. Kama unaumwa sema amen. Kama wewe ni mzima nyoosha mkono namna hii kwa jina la Yesu Kristo.
Karibu baba, na Mungu akubariki.
Amen.
Karibu sana, karibu sana. Haleluya, haleluya.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Leo ni siku ya Bwana, ni siku nzuri, siku iliyobarikiwa na Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwanza kanisa letu leo ni siku ya kufurahi. Bwana asifiwe sana. Tumekuwa wakurugenzi. Yaani hiyo sio furaha ya mchungaji peke yake, hata sisi tumekuwa wakurugenzi. Bwana asifiwe sana. Na wakina mama wamekuwa waweka hazina. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa kama tumekuwa wakurugenzi, basi kuna haja ya kufurahi. Bwana asifiwe sana. Alafu tukienda kwenye kongamano la makanisa, sisi ni mwenyekiti. Unaona vile ambavyo Mungu anatupenda. Bwana asifiwe. Mungu anatupenda. Mungu ametukubali. Bwana asifiwe sana. Alafu unajua Mungu huwa hafanyi makosa, wala Mungu umuongi. Yaani kumshawishi Mungu ni kufanya vizuri. Bwana asifiwe sana. Sasa ikitokea hivi ni kithibitisho kwamba sisi tunafanya vizuri. Bwana asifiwe sana. Alafu tulikuwa nani nini CJM nini? Tulikuwa nini kule jimboni?
Zoni wa zoni zoni zoni.
Weka hazina. Basi hili kanisa linaweka hazina. Bwana asifiwe. Na huwezi kuwa mweka hazina huna hela sasa. Kwa hiyo sisi tuna hela. Bwana asifiwe sana. Yaani kama wewe utasema huna hela ni wewe. Na kama bado hujajikubali mbele za Mungu ni wewe. Kwa sababu Mungu ametukubali. Bwana asifiwe sana. Unajua mchungaji wetu sio askofu eh? Ni mchungaji tu. Nikionaga pale mimi navimbaga sana, nikifika pale nakuta wale maaskofu wamevaa kola zao hivi, afu mchungaji wetu yuko hapo. Afu ni mwenyekiti wao. Yaani kwa Mungu ndio sehemu pekee ambayo uteuliwi kwa sababu umesoma. Bwana asifiwe sana. Yaani unateuliwa tu kwa matendo yako. Bwana asifiwe. Sasa nategemea kuona hatumwangushi mchungaji. Yaani kwenye safari za Injili sisi ni wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Kwenye makongamano ya mama sisi ni wa kwanza. Si ndio? Akina mama mbona wamenyamaza hapo? Hao waliosema ni mabinti, akina mama sijawasikia. Hao hamjapenda. Tutaona tu kama hujapenda, si tutaona matendo. Bwana asifiwe sana. Basi twende tukasikilize neno kwa ufupi. Na leo tuna mambo mengi. Mungu atusaidie tuende chap chap ili mambo yakae sawa. Haleluya. Mimi mwenyewe akiwepo mzee sina maneno mengi kwa kweli. Nitasema nini sasa? Bwana asifiwe sana. Mimi mzee akiwepo hapa sina maneno mengi kwa kweli. Kwa hiyo jiandae tu kusikia kwa ufupi, mzee atamalizia. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani sisi lazima mzee amalizie. Unafikiri tunaweza kumaliza na mzee yupo? Wapi? Bwana asifiwe sana. Haya. Tuna somo, tunajifunza somo, kichwa kinasema ibada ya kweli. Ibada ya kweli. Ibada ya kweli.
Sasa ibada ya kweli kinyume chake ni ibada ambayo sio ya kweli. Na ibada ambayo sio ya kweli huletwa na nini? Bwana asifiwe sana. Huletwa na kitu kimoja kinaitwa mazoea. Bwana asifiwe sana. Ibada ya kweli kinyume chake ni ibada ya mazoea. Bwana asifiwe sana. Ambaye hugeuza ile ibada ya kweli kuwa sasa ibada ambayo sio ya kweli. Tupo pamoja eh? Na kuna vitu vinasababisha tuabudu sasa ibada ambayo sio ya kweli. Vipo vitu vinavyosababisha tuabudu ibada ambayo sio ya kweli. Na vitu vyenyewe, cha kwanza ni kuzoea ratiba za ibada. Kitu cha pili ni kuzoea viongozi wa ibada. Kitu cha tatu ni kuzoea nyimbo na mahubiri. Kitu cha nne ni kuja kanisani bila kuwa na kiu ya Mungu. Wale wanaoandika tuko pamoja au nimepita haraka haraka? Ibada ya mazoea husababishwa na kuzoea ratiba za ibada, kuzoea viongozi wa ibada, kuzoea nyimbo na mahubiri, kuja kanisani bila kiu ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Naomba tusome kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 4, tuanze ule mstari wa 6. Tuanze ule mstari wa 6, twende tu, yaani twende tu. Tunaweza ukamaliza kusoma tukamaliza hapo hapo. Sura ya 4 mstari wa 6. Aha.
Yohana sura ya 4 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
Naam.
Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kwa ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda ukamwite mmeo uje
Mmeo.
naye hapa. Yesu yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudu. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja hutamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao waabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atafunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi nisemaye nawe ndiye.
Amen. Bwana asifiwe. Ni mjadala mrefu sana unaomuhusu Yesu pamoja na mwanamke Msamaria. Bwana asifiwe sana. Ambao Yesu alimkuta yule mama, yule mama alimkuta Yesu pale kisimani. Shida ya huyu Yesu alikuwa anataka maji kutoka kwa yule mama, na yule mama alikuwa na shida ya mazoea ya kuzoea vitu alivyoamini toka huko nyuma. Bwana asifiwe. Yeye mama anamwambia, mimi kwanza, mimi ni Msamaria, alafu wewe ni Myahudi, inakuwaje unaniomba maji? Yesu hakumjibu lile swali, bali akamwambia, yale maji nikupayo mimi yatakuwa ni maji ambayo yanabubujika katika uzima. Bwana asifiwe sana. Alafu kwa mazoea ya yule mama anazidi kusema, wewe umepata wapi chombo cha kuchota haya maji? Bwana asifiwe sana. Yesu anazidi kumwambia, mimi hayo maji nikupayo hutakuwa na kiu tena. Yule mama kinachomsumbua pale ni kwa sababu anao mazoea. Bwana asifiwe sana. Alafu mazoea yake yameshindwa kumfanya kujua anaongea na mtu wa aina gani. Bwana asifiwe sana. Yeye alizoea hapa kisimani huwa tunachota maji, tunachota na choteo na kamba. Sasa Yesu anasema yeye anayo maji. Yeye anayo maji, tena yale maji ni msio maji walionayo. Alafu anamwambia Ibrahimu alichota sisi yeye ndo alichimba hiki kisima. Yaani yeye mama ana historia za huko nyuma, vile ambavyo babu yake alichimba kisima na wakanywa wao, pia wakanywa na mifugo. Anashangaa huyu anakuja na maji ya uzima. Bwana asifiwe sana. Anakuja na maji ya uzima. Hii ni kitu gani? Bwana asifiwe sana. Sasa huyu mama tukiendelea kumwangalia tunaona vile ambavyo anashindwa kupokea maji ya uzima kwa sababu ya mazoea alionayo. Anashindwa kupokea kutoka kwa yeye kwa sababu yeye ana mazoea kwamba lazima tuchote maji na nini, tuchote maji kwa aina fulani ambayo tulizoea siku zote. Ndio maana pointi yetu ya kwanza tunasema kuwa ibada ya mazoea inakuja kwanza kwa kuzoea ratiba. Yaani mtu pale ambapo anajua huwa saa 3:30 tunaanza Sunday school. Alafu tukienda Sunday school pale, aidha atasimama katibu wa kanisa. Tusipomwona katibu wa kanisa tutamuona mzee Moland. Na akisimama mtu mwingine ataanza kusema ila pale pale angekuwepo katibu mambo yangekaa safi. Manake mazoea yake yanamfanya asipokee kile ambacho kilifaa apokee. Bwana asifiwe. Na mzee Moland akisimama akisoma kitabu fulani anaanza kufikiria ila pale lile somo angesoma kama fulani fulani alipatiaka sana hili somo. Sasa anashindwa kupokea kile ambacho kilipaswa apokee kwa wakati ule kwa sababu ya mazoea.
Bwana asifiwe sana. Alafu tukimaliza ibada ya Sunday school, tutaingia kwenye ibada ya kuabudu. Pale akiabudisha gifti, mambo huwa yanakaa vizuri. Sasa akisimama Mama Joshua, ila Mama Joshua naye angeimba wimbo fulani. Na ule wimbo alioimba sasa, huu wimbo si umeimbwa na fulani huu? Bwana asifiwe. Na akiimba kama fulani pia utasema, lakini mbona hajapatia kama fulani mwenyewe? Umeshindwa kujua kwamba ule wimbo umebeba kitu ambacho ulipaswa upokee, lakini kwa sababu ya mazoea unajikuta umetoka mahali pale bila chochote. Ibada ya mazoea, kwamba mbona hauna kamba, mbona hauna choteo, alafu unasema utaleta maji. Maji yapi? Haya maji sisi tulichimbiwa na mzee Ibrahim. Ibrahim akanywa yeye, akanywa na mifugo yake ikanywa. Wewe unasema una maji. Bwana asifiwe sana. Ibada ya mazoea. Ha? Alafu anamwambia ningekupa, lakini mimi ni Msamaria na wewe ni Myahudi. Na unajua kabisa Wayahudi hawachangamani. Wayahudi na sisi hatuchangamani. Yaani hatuivani kabisa. Hatuelewani. Licha nije nikupe maji. Yesu anamwambia nyinyi, Yesu anakuambia wewe nipe maji. Ungalijua huyo akuombaye maji wewe. Bwana asifiwe sana. Laiti kama ungejua kwamba huyo mwimbaji kaimba kwa ajili yako wewe. Laiti kama ungejua huyo mhubiri ndo aliyobeba hilo hitaji lako wewe. Laiti kama ungejua wimbo unakuhusu wewe. Atasimama Mama Joshua alafu ataimba wimbo gani? Shika godoro uende, Yesu ameshakuponya. Twende wote. Shika godoro uende. Yule ambaye yuko tayari kubeba godoro ataondoka na atalibeba godoro ataondoka. Ila wewe mwenye mazoea utaangalia wenzako wanaondoka na magodoro na wewe unalalia la kwako na baki nalo. Kwa sababu ya mazoea. Bwana asifiwe sana. Kwani ni kweli kwamba wewe uhitaji msaada? Ni kweli kwamba umekuja ibadani kupoteza muda? Ila inawezekana. Inawezekana. Na ndio maana ukiona kiongozi amesimama wa ibada, iwe anahubiri, iwe anaimba, iwe anaabudisha, awe anafanya ibada yoyote, wewe hauna kitu unachochukua pale. Kama ungekuwa unachukua, si ungebadilika? Bwana asifiwe sana. Mimi nazungumza sana na wale watu ambao tunajua. Yaani sisi ambao tunajua. Na tunajua tuko wengi. Bwana asifiwe. Yaani Biblia ikifunguliwa tu, alafu ukisoma ule mstari huo umeshamaliza. Hao ndio tunazungumza leo. Tukumbushane tu. Bwana asifiwe. Hao ndio tukumbushane tu. Mara nyingi huwa tupo. Haleluya. Utaniambia nini? Mbona hili somo alifundishaga mchungaji fulani? Hili somo alifundisha vizuri. Yule pale bado hajalipatia. Ni mazoea. Haleluya. Ni mazoea. Yesu akamwambia, ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, Ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Tatizo ni kuzoea. Kama asingezoea angelijua. Kama usingezoea ungejua leo mbona nikazungumza nini. Bwana asifiwe sana. Mimi sina shida na wale ambao tunakumbuka mbona nikafundisha mzee, mbona nikafundisha nini. Hao si tunajua. Na tukitoka hapo tunaenda kufanyia kazi. Tatizo ni wale ambao mpaka sasa hivi hawakumbuki. Ndio hao. Na wengi ambao tukisimama ni wale ambao tuna miaka 5 kanisani, miaka 10 kanisani, mpaka 20. Kwani wale ambao wamezaliwa sehemu wakawa na yale madhehebu ambayo hayashiki Biblia, huenda anashika kitabu kingine. Ni wangapi? Si wote tumezaliwa kule kule. Unasema, unaambiwa hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Si ndio sisi wote. Kuna jipya sasa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa hapo tukishaanza kusema hakuna jipya, hapo ndio mazoea yanapoanzia. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu unakuja kanisani una kiu. Sisemi wale wanaocheza sana ndio ambao hawafuatilii wimbo, hapana. Wale wana furaha. Bwana asifiwe sana. Tena amesema kabisa nani Daudi akasema nalifurahi waliponiambia twende. Unajua pale wao walikuwa na amrisho, yani kwamba tukae tukae, twende twende. Kwa hiyo ile kauli ya twende kanisani, twende kwenye nyumba ya Bwana, nilikuwa ni kama amri kwamba sasa twende. Anafurahi, anakimbia kama watoto wa shule ambao wamesikia kengele ya break. Umeshawahi kusikia wanagongewa kengele ya kurudi darasani, wanaporudi wanarudi mmoja mmoja, ila ile kengele ya kutoka kwenda mapumziko ile wanapita hadi madirishani. Nje. Sasa yeye Daudi anafurahi anaposikia kengele ya kwenda kanisani. Sasa akifika hapa, kila kinachotajwa anasikia burudani, anasikia furaha. Wimbo fulani ukipiga anasikia raha. Yeye mwimbaji fulani akiimba anasikia raha. Pambio fulani ikipigwa anasikia raha. Sijui nani anaimba anasikia, yaani anataka kupasuka. Hao wamekuja kanisani. Akisikia mahubiri kama hivi, yuko makini, anasikiliza, ni wapi naokota cha kwangu, wapi naokota, wapi naokota, pale hiki changu, pale wapi naokota, hapa hiki ni bebe. Hao wako ibadani. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao ukiwatazama kabisa unajua hawapo. Wakati wenzao wamechanganyikiwa, wanapiga step, wanapiga step, yaani wamechanganyikiwa kabisa. Yeye anawaambia, wewe tucheze hivi, tucheze hivi, badilisha, badilisha, tucheze hivi. Yupo huyo? Yupo? Hayupo huyo. Yuko kwenye step. Bwana asifiwe. Wakati wenzako wanaabudu, wamezama kwenye uwepo, wanamuuliza Mungu, wewe kama nani? Mimi nakushukuru Baba, nashukuru. Yeye anatumbua macho, leo kaja na nguo mpya ndio maana. Naona anapiga magoti leo. Wakati huyu anarudi nyumbani amemwabudu Mungu na moyo wake umeridhika, yeye anarudi na kiatu cha mchungaji, anarudi na koti la mchungaji, anarudi na sare ya kina mama. Itakusaidia nini? Bwana asifiwe. Kama ungalijua kwamba huyo aliyesimama ndio amebeba uhai wako, uhai wa vitu vyako, uhai wa biashara yako, uhai wa familia yako, ungelimwambia nipe, nipe, nipe. Ungeacha mazoea. Kuna watu wakija ibadani utashangaa sana. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, Huna kitu cha kuchotea, cha kutekea, na kisima ni kirefu. Basi umeyapata wapi hayo maji ulionayo? Je, wewe huu mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake? Wewe ni mkubwa kabisa. Yaani mimi hapa Baba Abeli, ina maana wewe ndio mkubwa sana kutufundisha hiyo kuliko yale tuliyofundishwa kule kwetu. Si tulifundishwa bwana. Tulifundishwa ukifika kanisani unakaa umetulia. Akihubiri tumeambiwa tusichukue kila kitu. Tuchukue yale yanayotufaa, mengine tuache. Wewe ndio unaweza, unajua sana. Mimi sijui sana. Bwana asifiwe. Ila tu tushirikiane hili neno. Bwana asifiwe. Wakati huo naongea linanijenga na linakujenga wewe. Wale tumezoea saa 3 ikifika ndio tunaanza Sunday school. Saa 4 ikifika ni sifa. Saa 5 tukimaliza mpaka saa 5:30, saa 6 tumaliza sifa. Ni kama mtu mmoja walienda hekaluni watu wawili. Luka 18 mstari wa 10. Walienda wawili hekaluni. Huyu mmoja anajipiga kifua kwa zile taratibu za ibada. Anajipiga kifua kwa sababu anazijua taratibu za ibada. Yaani mimi ninakuja ibadani mara ngapi kwa siku? Si usome kama umepata. Ndio hiyo au nimekosea? Anza mstari wa 9.
Akamwambia mfano huu, watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo na wa pili mtoza ushuru.
Ndio.
Yule Farisayo akasimama akaomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nashukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine,
Asante. Ameanza, twende.
wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma.
Hizo hizo. Naona hizo ratiba hizo.
Mimi hutoa zaka katika mapato yangu yote.
Oho.
Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala kuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifuani akasema, Ee Mungu, niwie radhi mimi mwenye dhambi.
Sasa Oh. Unaona alivyoanza? Rudia tena.
Mstari wa 13. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifuani akasema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi.
Ndio. Naam.
Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule.
Amen. Yule hakuhesabiwa haki kwa sababu amekuja na uzoefu. Amekuja anajua, yani akijua nimetoa fungu la 10, hata kusifu ana mpango. Hata kushukuru ana mpango. Akijua amekuja mara mbili kwa wiki ibadani ana mpango. Si wapo wengi. Walikuwepo Jumatatu, walikuwepo Jumanne na Ijumaa. Walikuwepo. Na kuna wengine wamewahi asubuhi saa 3, ni kweli kabisa. Lakini mwangalie huyu aliyehesabiwa haki. Amefika hata kama uliwahi, lakini ukutaja kwamba unamshukuru Mungu, ila ni kwa sababu unajua, ni kwa sababu unaelewa. Hata kama umetoa fungu la 10, lakini si kwa sababu ni Mungu, ni kwa sababu wewe unajua, umezoea. Bwana asifiwe sana. Hawa watu wawili walienda hekaluni, lakini mmoja akajaza maji kwenye gunia, lakini mwingine akaondoka amehesabiwa haki.
Kwa sababu gani? Alipotoka kule nyumbani anakwenda spidi, anajua nakwenda kumtafuta Mungu, nakwenda kumshukuru Mungu. Yaani ibadani unakwenda kufuata nini? Unakwenda kufuata ibada ya kweli. Ibada ya kweli haijalishi nani kasimama. Haijalishi ibada ya kweli haijalishi ni kwenye wimbo. Ibada ya kweli haijalishi ni kwenye sadaka. Ibada ya kweli haijalishi ni kwenye fungu la 10. Ibada ya kweli. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye amezoea hata viongozi hawezi kupokea kutoka kwake. Hata mchungaji akisimama akisema ubarikiwe mtumishi wa Mungu, anasema yani, wala hata ukimuuliza mchungaji hapo amesema nini, haelewi. Ni kama lugha nyingine. Tena lugha ambayo hajui. Ingekuwa Kiingereza angekwambia labda ameongea ubarikiwe mtumishi wa Bwana, lakini kaongea Kifipa. Kwa sababu gani? Amezoea. Amemzoea mchungaji. Na mara nyingi sana sisi ambao tunakuwa pamoja, kwa mfano mimi hapa naweza nikasimama kwa sababu tumetoka nyumbani na Abeli na mjomba wangu pale na mama Abeli, hivi ninavyohubiri wala hawaelewi. Bwana asifiwe sana. Inawezekana hawaelewi. Na mchungaji anaweza akasimama hapa, ametoka nyumbani na mchungaji, ametoka nyumbani na Rahabu na Sara na Witi na nani na nani, akisimama hapa hata hawaelewi. Kwa nini? Kwa sababu wamezoea. Lakini laiti wangejua kwa wakati huo sio mchungaji, angewaambia nipe. Bwana asifiwe sana. Wamemzoea Gifti, si ndio yule yule, lakini hawajui aliposimama hapa sio yeye. Laiti kama wangejua ni yeye, wangemwambia leta. Bwana asifiwe. Wangalijua kwamba huyo sio Julius unamfahamu, hapa amesimama kwa niaba ya Mungu, wangemwambia leta. Laiti kama huyu mama angelijua, angemwambia nipe ninywe hayo maji. Alingemwomba yeye hayo maji. Ungekuja na kiu. Nisingeona mtu ambaye wakati mahubiri yanaendelea ndo anatoka kupepea upepo kule nje. Tusingekuwa na watu ambao wakati tunaabudu ndio wakati wa kung'ang'aa, kila mtu anaangalia anakojua. Singepata watu ambao wakati wa kusifu wao hawapo. Yaani mmeshawahi kuona juzi nimepita sehemu nikamkuta kijana mmoja namfahamu, nikamwambia wewe vipi? Nikafikiri ile ya kwanza nilifikiri ananisikia. Nikarudia tena, wewe vipi? Ya tatu na shikamoo. Naweza kaona mtu yupo kumbe hayupo. Na mziki wote huu asikia hayupo. Bwana asifiwe. Ibada ya mazoea. Kuzoea viongozi, kuzoea ratiba za ibada. Yaani hapo tunaweza tukawa na mzee ule, mzee nani? Mzee ule mama yuko wapi? Mbona leo wazee hawapo huko? Mzee nani pale? Hebu simama mama nani? Unaweza kuwa na huyo mzee hapo. Kule nje ni mama kabisa. Mama Blandina kabisa, na nyumbani kwake ana madhaifu kibao kabisa. Lakini akisimama hapa ni mzee wa kanisa. Laiti kama ungejua kwamba ni mzee wa kanisa, ungetoka hapo ulipo ukamsikiliza. Bwana asifiwe sana. Kukae tu mama. Lakini kwa sababu tumezoea, kwanza mzee wa kanisa hawezi kuwa kama huyu. Sasa angekuwa kidogo kidogo kama huyu mzee mwenye kitambi kidogo. Ni hivyo, ndio hivyo tulivyozoea. Bwana asifiwe.
Kwa hiyo ibada ya mazoea huwa inatusababisha tuabudu muda mrefu bila kubadilika. Ibada ya mazoea inasababisha tuabudu muda mrefu bila kubadilika. Kwa nini? Kwa sababu mabadiliko huanzia moyoni. Mungu anautazama moyo. Tunapoingia hapa, Mungu anautazama moyo. Bwana asifiwe sana. Mungu hutazama moyo. Methali 4:23. Biblia inasema linda sana moyo wako. Ungalitoka huko ukiwa umeulinda moyo wako, ukiweka tayari kupokea, ukifika hapa usingekuwa na utani na mtu yeyote anayekuondoa kwenye ibada. Hata yule anayekuletea utani usingekubali kutaniana na yeye. Umejaa furaha ya Mungu, usingekubali mtu akuondoe hiyo furaha. Umejaa shukurani, usingekubali mtu akuondoe kwenye hiyo shukurani. Bwana asifiwe. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 7, Mungu anautazama moyo, si kama wanadamu wanapotazama mwili. Mungu yeye hutazama moyo. Kama unahitaji kupokea kutoka kwa Mungu, ni lazima ujiandae ndani ya moyo wako. Tatizo ni kwamba tumeweka kipaumbele kwa vile vitu tunavyoviona. Unajua hata mabadiliko ya kiroho huwa yanaanza ndani ya moyo. Tukija hapa tukimsifu, unajua kuna watu ambao kama miezi mitatu, minne, mitano mpaka sita nyuma au mwaka hajaabudu ibada ya kweli. Hata ukimuuliza hivi ibada ya kweli, uliwahi kufanya ibada ya kweli lini? Asema yani kuna siku moja, yani nakumbuka siku moja uwepo ulishuka, yani ulishuka kweli. Ibada ya kweli ikoje? Haelewi. Na ndio maana wewe hujabadilika. Kwa sababu tunapokuja hapa ibadani tunamwabudu Mungu katika kweli, tunapokea uponyaji wa kweli, tunapokea baraka za kweli. Ndipo tunapotoka hapo mbele unakuta tumebadilika. Bwana asifiwe. Hapo ndo unakuta kumbe tulibadilika. Wakati mwingine tunabadilika bila hata kujua. Mwingine anaingia ibadani akiwa na huzuni, anatoka nayo. Mwingine anaingia akiwa na mawazo machafu na anarudi nayo. Sio kwamba ibada ilikuwa nzuri, ilikuwa ni mazoea. Yaani toka tunaanza mpaka tunamaliza, yaani kabla hatujamaliza, kabla hatujaanza yeye ameshamaliza. Anajua tutakuwa na ibada ya Sunday school, tukimaliza tutaabudu, tukimaliza tutapiga sifa, tukimaliza neno, tukimaliza mchungaji atasimama pale halafu tutamaliza. Yaani kabla hatujamaliza ameshamaliza. Na anashangaa sana kuona kwa nini ibada imechelewa. Umeshawahi kusikia mtu anakuambia leo ibada ya leo imechelewa? Kwa sababu ibada kashamaliza, inakuwaje alijaisha sasa? Bwana asifiwe. Haleluya. Ibada ya kweli haimtegemei mtu mwingine. Unapotaka kuabudu ibada ya kweli, unatakiwa uje wewe kama wewe. Yaani sio kwa sababu tumevaa sare za kwaya basi unategemea ibada ya kwaya basi tutasimama kama kwaya. Kama mwingine hataki, achana naye. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama hataki, achana naye. Ili mradi tumekubaliana tutaimba wimbo gani? Tutaimba, ndio tutaimba. Kweli jamani, tuimbe vizuri. Sasa kama yeye hakutaka kuimba vizuri ni yeye.
Na sisi tumekubaliana, tumefanya mazoezi, tukafanya nyimbo 10 au 5, tukachagua mmoja. Roho Mtakatifu katuongoza kuchagua hapo mmoja ambao ni kwa ajili yako wewe. Sasa wewe usipopokea ni wewe, ukipokea ni wewe. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana mchungaji anakesha kutafuta neno. Usipopokea ni wewe, ukipokea ni wewe. Maana kupokea kunategemea na wewe umejiandaa vipi. Kama umejiandaa kimazoea hautapokea. Ibada ya kweli unajiandaa mwenyewe, sio unategemea watu wengine. Na kama wote tungekuwa tunakuja tumejiandaa, basi watu watano tungejikuta hapa tumetengeneza ibada nzuri. Watu 10 tungejikuta tumetengeneza ibada nzuri. Watu 20 ibada kanisa zima. Na yule ambaye alikuja aelewelewi akifika hapa anaelewa. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja amekuja na kiu ya ibada. Yaani umetoka kwa nyumbani unajiandaa na kwenda ibadani. Kwa hiyo ibada ya kweli inamtegemea mtu na si inategemea watu wengine. Wanaoongozwa na Roho hawategemei ratiba. Yaani ukija ukakuta sikio tumepindua badala ya Sunday school ni ibada ya sifa, unapokea. Unaweza ukawa umehama kutoka mahali fulani ukaja hapa ukakuta si badala ya kuanzaga na sifa tunaanzaga na Sunday school, ratiba ikusumbui. Lakini kuna watu ambao wakitoka walikotoka, kwa sababu wamekuta ratiba ziko tofauti na zile za kwao, basi anabaki na mazoea ya kwao na hawezi kubadilika. Anaweza akapiga miezi 4, miezi 5, mwaka na miaka, anakuambia mimi hapo siwezi kubarikiwa. Mimi hapo siwezi kubarikiwa hata siku moja. Ha! Ibada bwana ni kule kwetu. Umepotea. Bwana asifiwe. Umepotea. Yaani kwa mfano tunaenda kwenye ibada zile za makusanyiko, si unaona eh? Wengine ni mazoea tu. Yaani tayari ni mazoea tu, mzee hawataki kwenda, ni mazoea tu. Hii ibada mimi sielewelewi. Kwanza mimi siwahi kwenda ibada za makusanyiko ya makanisa. Ukiandaa moyo wako pale unapokea. Bwana asifiwe. Hata wanakuwa wenzangu tunapokwenda pale, nenda kwa nia ya kupokea. Usiende kwa nia ya mazoea. Yaani kwamba ibada iliyopita ilikwenda hivi na leo itaenda hivyo. Hapana, hapana. Warumi sura ya 8 mstari wa 14. Rumi.
Warumi sura ya 8 mstari wa 14 neno la Mungu linasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
Kwa kuwa hao wenye roho wa Mungu, wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Na hata wanaorithi ni watu kama hao. Bwana asifiwe sana. Yaani huwezi kumrithisha mtoto ambao sio wa kwako. Wanaorithi mambo ya kimungu ni wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu. Kama unafika hapo unaongozwa na ratiba, ujue kabisa hautaweza kurithi mambo ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ibada za watu ambao wana mazoea ni ibada za watu wanaoongea maneno makubwa, lakini matendo yao hayaendani na yale wanayoongea. Yesu anaweza, kwake hajaweza. Yesu anaokoa, yeye hajaokolewaga. Yesu anaponya, yeye hajapona. Anaposema Yesu ni mkubwa, lakini anamuona kama sisimizi. Anasema Yesu ana nguvu, anaogopa mchawi.
Bwana asifiwe. Wale watu ambao wana ibada za mazoea, yaani hizo wanaita nini maneno yale, maneno ya kurudia rudia inaitwaje? Kuna neno fulani wanatumiaga, slogan. Hizo slogan za walokole anazijua sana. Yesu ni Bwana, lakini sio Bwana wake. Haleluya. Yesu anabariki, lakini bado hujaziona baraka. Yaani hao watu ni watu wenye ibada za mazoea. Yaani kama wimbo ukipigwa anaujua vizuri, anaweza kwenda nao mpaka kulala nao chini, lakini matendo ni sifuri, akitoka hamna kitu. Umeshawaona? Bwana asifiwe. Tuepuke ibada za mazoea, kwa sababu ibada za mazoea. Isaya 29 mstari wa 13. Isaya 29:13. Watu hawa wananiabudu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali, iko mbali kabisa, si ndio? Usome kama umeipata.
Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao imefarakana nami, na kicho chao walichonacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliyofundishwa.
Unaona? Watu hawa wananiabudu kwa midomo tu. Yaani ukiwakuta watu wa Mungu wanasifu, wanaimba, ni kana kwamba wanaelewa wanachokifanya. Lakini maelekezo walionayo wanayoyafuata ni yale ya wanadamu, ni yale ambayo tuliambiwa, kienda kanisani wewe umetulia, usipigepige kelele, fika kanisani usipige kelele, usihangaike, ukae kwa kutulia. Watu wa Mungu wakifika kanisani kwanza wanakaa kwenye kiti, wanaweka mikono hivi, wana sawa eh? Yale tulifundishwa na wazazi wetu ni vizuri sana. Usipige kelele kanisani. Yaani mhubiri akiwa amesimama usinyoshe mkono ukaanza kuuliza maswali, si ndio eh? Uwe mtulivu ndani ya kanisa, sawa sawa eh? Lakini mioyo yetu iko mbali na Mungu. Yaani mtu akikuona hapa anaweza akakubeba kabisa. Yaani Yesu akirudi apige picha hapa pa, alafu aondoke nayo kwa Mungu. Yaani hawa ndio watakatifu walioko pale kanisa la Mvua za Baraka. Alafu aje apige nyingine mkao kule nje kule nyumbani kule kazini pa, alafu aseme wale watu ni hawa hapa. Ni vitu viwili tofauti. Maana yake nini? Tukiwa ibadani tunazingatia maagizo ya wanadamu. Sasa matokeo ya ibada za mazoea ni haya. Ni kuomba bila kufikiri. Yaani unaomba bila kufikiri. Yaani unaomba tu mazoea. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa milele, mfalme wa wafalme. Lakini hata mfalme wa wafalme haipo kabisa. Hayo ndio matokeo yake. Maombi haya yenyewe unaweza kuomba hata masaa mawili au matatu manne, lakini hamna, yani hamna. Hujawahi kuwakuta watu kama hao. Kuna mama mmoja kule kwetu, ni muombaji mzuri, lakini mara tu anapomaliza maombi pa, alafu mkae mnaongea masuala mengine. Hey, si huyo anaongea vitu vya ajabu kabisa. Yaani huyo ni anapiga stori zingine sio za mpendo kabisa. Unaona? Lakini ukimkuta kwenye maombi, hey, haleluya, ra nyingi kabisa. Yaani yuko vizuri. Utaondoka naye. Sasa huyo ni mtu ni matokeo ya kuabudu ibada za mazoea. Manake nguvu ya Mungu haipo ndani yake. Kama ni kuimbaji, unaimba bila kuelewa. Yaani kama kuimba unaimba bila kuelewa. Unaweza nini?
Unaweza kitu gani? Unaweza e Mwokozi nani? Kwa hiyo unatamka maneno ambayo huelewi kama ni kuimba. Unaimba maneno usio yaelewa. Unaimba maneno ambayo huelewi. Unakuja kanisani bila kuipata nguvu ya Mungu. Unakuja kanisani unatoka empty. Baada ya kuzoea ibada ya kuimba bila kutafakari, kuomba bila kujua, bila kuelewa, kusikiliza bila kushika, kusikiliza neno la Mungu bila kulitendea kazi, kunatokana na maibada ya mazoea. Kwanza hujui, huelewi chochote, lakini Mungu hapendi ibada hizo. Hizo ibada hazimpendezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Hizo ibada hazina matokeo kwetu. Laiti kama tungalijua tungeabudu Mungu wa kweli. Usiabudu kama ulivyoabudu mwezi wa kwanza. Usiabudu kama ulivyoabudu Jumanne. Ile kuabudu Jumanne sio tiketi ya haki kwamba wewe ukija ibadani Jumapili huna haja ya ibada. Wewe mwanakwaya ulioimba, kama umeshaimba zamu yako, sio tiketi ya kuto kusikiliza wengine wanaimba nini. Wanakwaya sio wakati wa kwamba wewe umeshaimba, umeshasifu, basi wakati wa neno haikuhusu. Kama ukifanya hivyo ni ibada za mazoea, na matokeo yake utatoka empty, utatoka bila chochote. Kwa nini? Kwa sababu wale wanaoongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu, nao ndio wanaorithi. Bwana asifiwe sana. Kama tunahitaji kurithi, basi tuongozwe na Roho. Tutoke nyumbani kwetu tukiwa na kiu ya kuongozwa na Mungu. Tuwe na kiu ya ibada, tuwe na kiu ya kumwona Mungu. Tunapofika hatutumii uzoefu tuliokutana nao toka juzi, hatutumii ile hali tuliyotoka nayo. Tukifika hapa tufunikwe na uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tufunikwe na ile nguvu ya Mungu. Tukifunikwa na ile nguvu ya Mungu, tutatoka na badiliko, tutatoka tuko watu wengine, sio wale. Haleluya! Kwa sababu Mungu wetu sisi kwetu ni Mungu, ni Baba. Lazima atupe vyake, lazima atubadilishe, lazima atupe kile tuombacho. Lakini kama tunakuja hatujalenga lengo, tutatoka hivyo hivyo. Kwa sababu Mungu hapendi wewe uwe kwa mazoea. Mungu akubariki sana.
Kuna kitu Mungu alinionyesha. Na tuko hapa hapa tunafanya maombi na baadhi ya watu na sura zao kabisa wengi wa kutosha, na mnawakumbuka. Tumeshikana mikono, tumejenga mduara. Bwana ananiambia hivi, hao mnaowaona hawa hawasomi Biblia wala hawashuhudii watu. Wasioshuhudia watu ni wachache tu, nao pia nawakumbuka kama watu wanne hivi, lakini wengi waliobaki hawa hata maandiko matakatifu hawasomi, hawana muda wa kusoma Biblia. Kulitafuta katika maandiko hawa siku nyingi sana waliacha. Ninaposikia ibada ya leo kwanza Sunday school na hii hapa, natishika. Lakini kwa nini neno la Mungu lifanyie mazoea?
Na Mungu amegusa wenye akili. Baada ya kubeba Biblia kama ilivyo nzima vile, simu tu naweka mfukoni, nashika kiganjani. Mna Biblia zote za Kilatini, za Kinyakyusa, za Kifipa, za Kisukuma, za Kiswahili, zote zimejaa. Akasema hawa hawasomi Biblia. Halafu sasa kule kule na tafakari yale maneno aliniambia. Jumanne nikija hapa nakuta pana watu watatu wanne. Ijumaa watatu wawili. Lakini hawa hawasomi Biblia. Tusimame.